Furaha iliyoje mtazamaji kwamba umetenga muda wako kuungana nasi katika kipindi hiki cha Sifa. Kila wakati tukipata nafasi ya kipekee kama hii, hatuna budi ila kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile wewe kwa kuturuhusu sisi kufika kwako nyumbani kupitia runinga unayoipenda, runinga ya Hope Channel Kenya, na kupitia kipindi hiki. Naamini kwamba leo haitakuwa tofauti, itakuwa kawaida yetu tu kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo saa nzima hivi, na bila shaka katika kipindi hiki ni mazoea yetu sisi kuweza kuwakaribisha wageni, na wageni wetu siku hii ya leo wanatokea kaunti ya Homa Bay, Siaya. Siaya wananirekebisha na vile nimepiga nikijipiga kifua. Wanatokea Siaya. Manake nakumbuka nilikuwa na wenzao hivi majuzi, wanajulikana kama Wananaya. Wananiambia hawa kwamba nayo kutoka kwao na hawa sio mbali sana, ni mwendo wa pengine dakika 20-30 hivi kwa mguu. Hivyo basi naamini kwamba hawa watakubariki kwa njia ya kipekee. Kwa utangulizi tu niwape nafasi hii waweze kubariki na nyimbo zao za utangulizi, kisha nikirudi baadaye nitakuwa na kupeleka katika pumziko fupi. Usiende mbali, hebu barikiwa na furahia nyimbo za waimbaji hao.
Ombeni nanyi mtapewa, bisheni malango mtafunguliwa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, nayo mengine mtazidishiwa. Alichosema Bwana atatimiza, japo wanadamu tu watenda dhambi. Mungu si mwanadamu aseme uongo, ahadi zake milele zatimia. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni malango mtafunguliwa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, nayo mengine mtazidishiwa. Alichosema Bwana atatimiza, japo wanadamu tu watenda dhambi. Mungu si mwanadamu aseme uongo, ahadi zake milele zatimia. Imani zetu bado ni haba, ndiyo maana shetani anatuyumbisha. Tukimwamini Yesu kama ngome, ni wazi kamwe hatutayumbishwa. Imani zetu bado ni haba, ndiyo maana shetani anatuyumbisha. Tukimwamini Yesu kama ngome, ni wazi kamwe hatutayumbishwa. Mungu yu mwema kwetu sisi, japo kwa macho yetu hatumuoni. Atulisha, atuvisha, atunywesha, mipango yetu yote tumwachie. Mwisho wa masumbuko haya ya dunia, mbinguni ni furaha kuketi naye. Mungu si mwanadamu aseme uongo, ahadi zake milele zatimia. Mungu yu mwema kwetu sisi, japo kwa macho yetu hatumuoni. Atulisha, atuvisha, atunywesha, mipango yetu yote tumwachie. Mwisho wa mazunguko haya ya dunia, mbinguni ni furaha kuketi naye. Mungu si mwanadamu aseme uongo, ahadi zake milele zatimia. Imani zetu bado ni haba, ndiyo maana shetani anatuyumbisha. Tukimwamini Yesu kama ngome, ni wazi kamwe hatutayumbishwa. Imani zetu bado ni haba, ndiyo maana Imani zetu bado ni haba, ndiyo maana shetani anatuyumbisha. Tukimwamini Yesu kama ngome, ni wazi kamwe hatutayumbishwa. Imani zetu bado ni haba, ndiyo maana shetani anatuyumbisha. Tukimwamini Yesu kama ngome, ni wazi kamwe hatutayumbishwa. Imani zetu bado ni haba, ndiyo maana shetani anatuyumbisha. Tukimwamini Yesu kama ngome, ni wazi kamwe hatutayumbishwa. Shetani, nimechoshwa na wewe, kaa mbali nami, sikutaki kabisa. Ulinishawishi nikazini, nikaiba, nikawa mgomvi na kujiinua, kumbe ni chukizo kwa Mungu Baba. Shetani, nimechoshwa na wewe, kaa mbali nami, sikutaki kabisa. Ulinishawishi nikazini, nikaiba, nikawa mgomvi na kujiinua, kumbe ni chukizo kwa Mungu Baba. Sitaki kusikia habari zako shetani, wewe hauna msaada. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Sitaki kusikia habari zako shetani, wewe hauna msaada. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Jehova, ninakuomba leo niwezeshe kushinda yote ya dunia, sababu shetani afanya shambulizi na kupotosha watu wa Mungu. Bila wewe Yesu hakuna msaada. Jehova, ninakuomba leo niwezeshe kushinda yote ya dunia, sababu shetani afanya shambulizi na kupotosha watu wa Mungu. Bila wewe Yesu hakuna msaada. Sitaki kusikia habari zako shetani, wewe hauna msaada. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Sitaki kusikia habari zako shetani, wewe hauna msaada. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Sitaki kusikia habari zako shetani, wewe hauna msaada. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Sitaki kusikia habari zako shetani, wewe hauna msaada. Nataka Kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Nataka kusikia sauti ya Yesu ikinena moyoni mwangu daima milele. Nikikumbuka Edeni, bustani iliyo nzuri, viumbe vilipendeza, mito ilibubujika, mti wa uzima. Huzuni wala kifo haikuonekana, utukufu wake Mungu pamoja na wanadamu. Nikikumbuka Edeni, bustani iliyo nzuri, viumbe vilipendeza, mito ilibubujika, mti wa uzima. Huzuni wala kifo haikuonekana, utukufu wake Mungu pamoja na wanadamu. Tumetishiwa na vifo, tetesi, njaa ya kila siku, magonjwa yasiyopona, sote tumelemewa na dhambi. Sayari dunia yakatisha tamaa, amani imetoweka. Kwa Yesu tutashinda, dunia tutaihama. Tumetishiwa na vifo, tetesi, njaa ya kila siku, magonjwa yasiyopona, sote tumelemewa na dhambi. Sayari dunia yakatisha tamaa, amani imetoweka. Kwa Yesu tutashinda, dunia tutaihama. Dhambi ilipotawala, dunia ikachafuka, migomo kila wakati, hofu imeongezeka, sayari dunia, viumbe vya asili vinatetemeka, wamekiri hofu yao, dunia kwao ni giza. Dhambi ilipotawala, dunia ikachafuka, migomo kila wakati, hofu imeongezeka, sayari dunia, viumbe vya asili vinatetemeka, wamekiri hofu yao, dunia kwao ni giza. Tumetishiwa na vifo, tetesi, njaa ya kila siku, magonjwa yasiyopona, sote tumelemewa na dhambi. Sayari dunia yakatisha tamaa, amani imetoweka. Kwa Yesu tutashinda, dunia tutaihama. Tumetishiwa na vifo, tetesi, njaa ya kila siku, Yasiyopona, sote tumelemewa na dhambi. Sayari dunia yakatisha tamaa, amani imetoweka. Kwa Yesu tutashinda, dunia tutaihama. Tumetishiwa na vifo, tetesi, njaa ya kila siku, magonjwa yasiyopona, sote tumelemewa na dhambi. Sayari dunia yakatisha tamaa, amani imetoweka. Kwa Yesu tutashinda, dunia tutaihama. Wengi wanauliza mbona ninaimba nyimbo za kumsifu Kristo. Nina furaha tele moyoni mwangu kila usiku na mchana, na wajibu kwamba ni maishani mwangu ninaye rafiki, Bwana ananijali tangu mwanzo. Yesu rafiki kweli. Wengi wanauliza mbona ninaimba nyimbo za kumsifu Kristo. Nina furaha tele moyoni mwangu kila usiku na mchana, na wajibu kwamba ni maishani mwangu ninaye rafiki, Bwana ananijali tangu mwanzo. Yesu rafiki kweli, mwenye rehema, mwenye upendo ni Kristo pekee awezaye yote, atujali, atulinda maishani mwetu. Ni rafiki Bwana yuko karibu, atupenda kwa neema yake. Mwenye rehema, mwenye upendo ni Kristo pekee awezaye yote, atujali, atulinda maishani mwetu. Ni rafiki Bwana yuko karibu, atupenda kwa neema yake. Ndani ya chombo chake kuna raha tele, sijawahi ishi pweke. Nikiwa nahitaji anisogea, kila nikiomba nijibu. Katika malisho yake hunilaza, aninywesha maji, hata na maadui siwaogopi. Yesu peke atosha. Ndani ya chombo chake kuna raha tele, sijawahi ishi pweke. Nikiwa nahitaji anisogea, kila nikiomba nijibu. Katika malisho yake hunilaza, aninywesha maji, hata na maadui siwaogopi. Yesu peke atosha. Mwenye rehema, mwenye upendo ni Kristo peke awezaye yote, atujali, atulinda maishani mwetu. Ni rafiki Bwana yuko karibu, atupenda kwa neema yake. Mwenye rehema, mwenye upendo ni Kristo peke awezaye yote, atujali, atulinda maishani mwetu. Ni rafiki Bwana yuko karibu, atupenda kwa neema yake. Mwenye rehema, mwenye upendo ni Kristo peke awezaye yote, atujali, atulinda maishani mwetu. Ni rafiki Bwana yuko karibu, atupenda kwa neema yake. Mwenye rehema, mwenye upendo ni Kristo peke awezaye yote, atujali, atulinda maishani mwetu. Ni rafiki Bwana yuko karibu, atupenda kwa neema yake. Mwenye rehema, mwenye upendo ni Kristo peke awezaye yote, atujali, atulinda maishani mwetu. Ni rafiki Bwana yuko karibu, Atupenda kwa neema yake.
Wanasema wanaitwa Nyaondo Church Choir. Nimeamua kuianzia ndiposa isije ikanipiga chenga ninapokupeleka katika pumziko hili. Siende mbali mtazamaji, manake katika sehemu ya pili kuna wachache tu ambao wapo nje na tutawapa nafasi pia waweze kujiunga na hawa waweze kutubariki kwa njia ya kipekee, manake ni wengi. Kikosi hiki ni kikubwa tu, ilitubidi sasa sisi tuwape pengine nusu hivyo waweze kuingia wakubariki, kisha wakiondoka katika sehemu ya pili, waliosalia watakuwa wanakuja hapa pia waweze kukuimbia nyimbo tano zilizosalia. Na pumzika kidogo, narudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, na kukaribisha katika sehemu ya pili. Wanakwaya toka kaunti ya Siaya wanajulikana kama Wananyaondo. Wanatubariki kwa njia ya wimbo. Ikiwa ndio umeungana nasi katika sehemu ya pili, naamini kwamba waimbaji hawa watakubariki kwa njia ya kipekee. Hivyo basi, naomba kwamba kwa wakati huu tuwape nafasi ya kipekee waweze kukuletea zilizosalia karibu tano, nyimbo tano zilizosalia, kisha nitarudi hapa baadaye ili tuweze kufunga virago tuondoke, hata wao tuweze kuwapa nafasi waweze kufunga safari na kurudi. Naamini ni kilomita kadhaa tu, tena masaa sio chini ya masaa 2 hivi kufika kwao. Itakuwa vyema tukiwaruhusu kwa mapema waweze kuondoka. Hivyo basi, bila kupoteza wakati, nawapa nafasi hii waweze kukubariki na nyimbo zilizosalia.
Ametenda mambo ya ajabu sana katika maisha yangu. Duniani kote hakuna aliye Mwokozi kama Yesu. Kama umewahi kumuona ndugu, tuelezeni leo na sisi tutambue, hakuna kama Mwokozi, tujikabidhini kwake. Ametenda mambo Hakuna shida huko, ni furaha ya milele. Hakuna shida huko, ni furaha ya milele. Ameandaa makao mema tutakapofika mbinguni, tukiwa naye Yesu kwenye meza ya kioo. Hakuna shida huko, ni furaha ya milele. Hakuna shida huko, ni furaha ya milele. Ameandaa makao mema tutakapofika mbinguni, tukiwa naye Yesu kwenye meza ya kioo. Hakuna shida huko, ni furaha ya milele. Hakuna shida huko, ni furaha ya milele. Ameandaa makao mema tutakapofika mbinguni, tukiwa naye Yesu kwenye meza ya kioo. Hakuna shida huko, ni furaha ya milele. Hakuna shida huko, ni furaha ya milele. Nyako ma ja-Bethania noyudi rando katerore. Chik Musa gi Jo-Yahudi ne dwaro ni nyaka chiele gi kite. Nyako ma ja-Bethania noyudi rando katerore. Chik Musa gi Jo-Yahudi ne dwaro ni nyaka chiele gi kite. Ne gimake nyaka ir Yesu, kite koda tonge, aseche koda rumbe. Ka gipenjo Yesu, miwa pachi, ng'ani oseketho joneno bende oluoro. Ne gimake nyaka ir Yesu, kite koda tonge, aseche koda rumbe. Ka gipenjo Yesu, miwa pachi, ng'ani oseketho joneno bende oluoro. Noguom nochako ndiko, ne onyisogi ni ng'at ma ok jaricho emocha keto kite kuome. Noguom nochako ndiko, ne onyisogi ni ng'at ma ok jaricho emocha keto kite kuome. Ne giwuok chunygi noserumo, ne giwuok chunygi onywandore. Gombogi to gi geno margi neno rumo, wuod Daudi nigi teko. Ne giwuok chunygi noserumo, ne giwuok chunygi onywandore. Gombogi to gi geno margi neno rumo, wuod Daudi nigi teko. Richo nyalo keti ka misumba, donge buchi oseng'ad e piny ka. Sibuor ma ka Yuda golo ketho, en jabura ng'wono mare pod nitie. Richo nyalo keti ka misumba, donge buchi oseng'ad e piny ka. Sibuor ma ka Yuda golo ketho, en jabura ng'wono mare pod nitie. Ne gimake nyaka ir Yesu, kite koda tonge, aseche koda rumbe. Ka gipenjo Yesu, miwa pachi, ng'ani oseketho joneno bende oluoro. Ne gimake nyaka ir Yesu, kite koda tonge, aseche koda rumbe. Ka Wakati gani oseketho joneno bende oluoro. Nogo nochako ndiko, ne onyisogi ni ng'at ma ok jaricho emocha keto kite kuome. Nogo nochako ndiko, ne onyisogi ni ng'at ma ok jaricho emocha keto kite kuome. Ne giwuok chunygi noserumo, ne giwuok chunygi onywandore. Gombogi to gi geno margi neno rumo wuon Daudi nigi teko. Ne giwuok chunygi noserumo, ne giwuok chunygi onywandore. Gombogi to gi geno margi neno rumo wuon Daudi nigi teko.
Nokonyo Paulo,
Bia bia,
nochiero Lazaro,
bia bia, marine migombo bia bia, bia bia, bia bia, Hosana Yesu ok noweyi.
Nochango Bartimayo,
Bia bia,
jachode nokonyo,
bia bia, marine migombo bia bia, bia bia, bia bia, Hosana Yesu ok noweyi.
Nokonyo Paulo,
Bia bia,
nochiero Lazaro,
bia bia, marine migombo bia bia, bia bia, bia bia, Hosana Yesu ok noweyi.
Nochango Bartimayo,
Bia bia,
jachode nokonyo,
bia bia, marine migombo bia bia, bia bia, bia bia, Hosana Yesu ok noweyi. Sabato na ikumbukwe na kila mmoja, kwa maana ni agizo lake Mungu. Alianzisha Mungu mwenyewe bustanini Edeni. Sabato ya Bwana takatifu, takatifu, takatifu. Sabato na ikumbukwe na kila mmoja, kwa maana ni agizo lake Mungu. Alianzisha Mungu mwenyewe bustanini Edeni. Sabato ya Bwana takatifu, takatifu, takatifu. Leo tunafurahi kuona mkutano mkubwa wa Injili, siku ya ibada ni shangwe na vigelegele. Mungu ametukuzwa kupitia Sabato yake. Leo tunafurahi kuona mkutano mkubwa wa Injili, siku ya ibada ni shangwe na vigelegele. Mungu ametukuzwa kupitia Sabato yake. Tunapokuwa kwenye ibada ya Sabato, Mungu atutunze, atupe amani, tuunganishwe katika pendo na utii wa Yesu. Neno la Bwana liwe ngao, ni ngao nyakati zote. Tunapokuwa kwenye ibada ya Sabato, Mungu atutunze, atupe amani, tuunganishwe katika pendo na utii wa Yesu. Neno la Bwana liwe ngao, Waisraeli walimlilia Musa, mbona umetuleta huku jangwani tufe bure? Ungetuacha Misri, japo tulikuwa watumwa wa Farao, tulikuwa tunapata mlo na maji, na huku jangwani hakuna chochote, tunahangaika. Na huku jangwani hakuna chochote, tunahangaika. Musa kiongozi wetu, Waisraeli walimlilia Musa, mbona umetuleta huku jangwani tufe bure? Ungetuacha Misri, japo tulikuwa watumwa wa Farao, tulikuwa tunapata mlo na maji, na huku jangwani hakuna chochote, tunahangaika. Na huku jangwani hakuna chochote, tunahangaika. Usiogope enyi taifa teule, amini Mungu anaweza. Wana Misri mnaowaona hamtawaona tena. Musa aliwaambia Wanaisraeli jangwani, msiogope enyi taifa teule, amini Mungu anaweza. Wana Misri mnaowaona hamtawaona tena. Musa aliwaambia Wanaisraeli jangwani. Ndipo wakajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa vyote. Aliwapa chakula bahari pia ikapasuka. Walimsifu Mwokozi kwa kutoa kwenye mkono wa Farao. Walikumbuka maneno yake Mwokozi ya kwamba Kanaani nchi ya ahadi inawangojea, ya kwamba Kanaani nchi ya ahadi inawangojea. Ndipo wakajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa vyote. Aliwapa chakula bahari pia ikapasuka. Walimsifu Mwokozi kwa kutoa kwenye mkono wa Farao. Walikumbuka maneno yake Mwokozi ya kwamba Kanaani nchi ya ahadi inawangojea, ya kwamba Kanaani nchi ya ahadi inawangojea. Usiogope enyi taifa teule, amini Mungu anaweza. Wana Misri mnaowaona hamtawaona tena. Musa aliwaambia Wanaisraeli jangwani, msiogope enyi taifa teule, amini Mungu anaweza. Wana Misri mnaowaona hamtawaona tena. Musa aliwaambia Wanaisraeli jangwani, msiogope enyi taifa teule,
Imekuwa furaha yangu kwamba kwa mara nyingine siku hii ya leo umetupa na ukatuazima saa nzima hivi ili tuweze kuja kwako nyumbani, tuweze kukubariki, tuabudu nawe kupitia njia ya waimbaji. Na vile vile nawashukuru hawa ndugu zangu tokea kaunti hii ya Siaya kwa kukubali kuweza kuja kutubariki. Nashukuru sana mzee na uongozi mzima wa kanisa la Nyaondo. Peleka salamu zetu. Asante sana. Haya, wacha tukutane basi wiki ijayo tena siku na saa kama hii ya leo, na kuombea tena Mwenyezi Mungu aweze kukubariki na afya njema, akuweke salama, akulinde, ndiposa aweze kupata tena nafasi ya kipekee kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki cha Sifa wiki ijayo, siku na saa ni kama hii ya leo.
Ulimi ingawa